Na naibu rais Kithure Kindiki ameongoza kikao cha kwanza cha kamati ya mawaziri siku moja baada ya kuteuliwa rasmi kama naibu kiongozi wa chama cha United Democratic Alliance UDA. Masuala yaliyojadiliwa kwenye kikao hicho yalikuwa kuhusu uongozi, sekta ya jamii na utawala wa umma katika makazi yake rasmi huko Karen.
I, Kithure Kindiki,
Siku 12 baada ya Kithure Kindiki kuapishwa kama naibu rais wa Kenya
I assume as Deputy President of the Republic of Kenya,
kufuatia kung'atuliwa kwa Rigathi Gachagua uongozini, naibu rais aliongoza kikao chake cha kwanza cha kamati ya mawaziri katika makazi yake ya sasa Karen. Miongoni mwa waliohudhuria walikuwemo mawaziri tisa: John Mbadi, Julius Migos Ogamba, Eric Muriithi Mugaa, Beatrice Askul Moe na Kipchumba Murkomen miongoni mwa wengine. Ajenda kuu ya kikao hicho ilihusu masuala ya uongozi, sekta ya jamii na utawala wa umma, ikiashiria kuwa rasmi ameanza kutekeleza majukumu yake kama naibu rais. Kindiki amekuwa akithibitisha kuwa yuko tayari kwa kazi yake, akisema kwamba yuko tayari kumsaidia mwajiri wake Rais William Ruto na kuhakikisha amani inatawala nchini. Hivi karibuni alisisitiza kwamba yuko tayari kupambana na ufisadi, jambo ambalo imejidhihirisha kuwa donda sugu katika taifa la Kenya.
So help me God.
Naibu rais sasa ana jukumu kubwa huku akijaribu kuwafikia matakwa ya wananchi, ikiwa ni pamoja na matarajio ya mwajiri wake Rais William Ruto, ambaye anatarajia aonyeshe weledi wake na hekima ili kuwasilisha miradi na sera za serikali hii. Kindiki hivi sasa anachukua nafasi ya naibu wa rais katika hali tatanishi ya mvutano mkubwa wa kisiasa ambapo mtangulizi wake alikosolewa kwa kuzingatia masuala binafsi ya kisiasa badala ya masuala ya kitaifa.
Not let you down for the privilege you have given me.
Ochieng Cynthia, Runinga ya K.